Kuna miaka 10 kutoka waoane.
Oh, kutoka wane wako na miaka 10. Mama, nataka wakuambie kila mtu afanye hivi mikono yao. Nataka uone kama kuna different ama hakuna different.
Eh, kuna different.
Different ni gani mama?
Huyu ana pete.
Ana pete na ipete iko kwa mkono ya nani? Iko kwa mkono ya huyu.
Iko kwa mikono ya huyu.
Sasa nataka uulize huyu swali akwambie mama, mbona huyu hana hii pete? Mimi
Maliza maneno kuharibu sana mama. Mtoto hata ule watatu si wangu, ni wa mjomba, na hata inasemekana inawezekana ako na mimba ya mtoto mwake tena wa pili.
Kai.
Mama, mbona Unataka
Unataka kuniua?
Hapana.
mamangu ashikwe hata
Unataka kuniua?
Hiyo ndio kitu Shopping.
Ona mama.
Huyu alikuja na shopping mingi sana ya mtoto huyo wake mdogo Stony. Huyu Stony unafikiri ni mjukuu wako, kumbe si mjukuu wako na mimi, mjukuu wako na huyo mjomba wako.
Aiyo. Kai.
Hakuna kitu kama hiyo.
Karo.
Hiyo ndio maisha nakaa na
Guy,
Unajua ni la
Ah, babe, wacha tuelewane. Unanicheatingi.
Sikucheat.
Unanicheatingi. Unajua babe, wacha nikwambie hii story unaiona ni ndogo, inaweza kuwa mbaya zaidi. Ongo. Hey, babe, wacha nikwambie. Kichwa yangu inaenda ikiruka. Niambie ukweli.
Babe, si hiyo simu si.
Hata mkutumia condom.
Hizo message- Hizo si message.
Ah ah, hata mtumiangi CD. If you don't bring your uncle with your mother.
Sasa hii story unataka Ah, babe, usitupe hiyo.
If you don't bring. Ah ah, ndio hiyo nimetupa. Okota ukitaka. Usijaribu, usijaribu, usijaribu. Tena usiniite babe.
Okay, hello guys, hello guys, welcome to Kito Smart Ke TV. We say thank you and we appreciate manze. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Is another morning, another noon, tunaendelea na masaa ya saa hizi wakati mambo yanazidi kuchemka na kuchemka. Tuko hapa na mama mzazi. Mama ameweza kufika, mama yake Karo. Si ni kweli? Do you call Karo?
Eh, ni mamangu.
Yes. Mama yake Karo, na tunataka tuulize maswali kidogo kuhusu mama, na before tuulize maswali kuhusu mama, tunauzanga dawa za kienyeji, dawa ambazo tunauza kwa watu wanakunywa pombe, watu wanakonjeka UTI, watu wanakonjeka STI, watu wanachukuna na watu wako na harufu mbaya kwa mwili. Tunauza dawa, tunaosha damu, tunakuosha mwili inakuwa fiti. Pale kama uko na mpendo wako anakunywa pombe, tunampea ana digest, anapunguza kunywa pombe. Hata kama hapa kuna mtu anakunywa pombe na anataka kuacha pombe, mama nitafute, nitakupea dawa. Kama mama uko na magonjwa za hapa na pale, mwili nauma nini, nitafute, nitakupea dawa, utakunywa hizo dawa na dawa zitakusaidia. Mama, before tuendelee, niko hapa na hawa watu wawili. Do you know this?
Huyu ni msichana wangu.
Namba ngapi?
Karo.
Naitwa Karo. Namba ngapi?
Wa pili.
Wa pili. Na huyu kijana?
Ni bwanake.
Mama, nataka unielezee how was the marriage of these people? Marriage ilikuwa namna gani mama?
Marriage yao imekuwa nzuri, lakini juu sahii nimeitwa, Sijui ni nini inaendelea.
Hujui ni nini? Haya. Ni miaka ngapi sasa hivi?
Wako na miaka 10 kutoka waoane.
Oh, kutoka wane wako na miaka 10. Mama, nataka wakuambie kila mtu afanye hivi mikono yao. Nataka uone kama kuna different ama hakuna different.
Eh, kuna different.
Different ni gani mama?
Huyu ana pete.
Ana pete na ipete iko kwa mkono ya nani? Iko kwa mkono ya huyu.
Iko kwa mikono ya huyu.
Sasa nataka uulize huyu swali akwambie mama, mbona huyu hana hii pete? Mimi nimemaliza, songa hapa mama. Sina lingine. Nimewaachia yani, muulize akwambie mbona huyu hana pete. Nimemaliza.
Karo, Mbona huyu ana pete?
Bro, take over.
Anasema mama, ati ile siku nilikuja nyumbani, sikukuja nyumbani na nilikuja.
Ulikuja wapi?
Si nilikuja home mom.
Wapi?
Si home.
Huku kuja. Mimi kukuona kwangu nimekuona miezi 6 imeisha.
Ati 6 month mom.
Eh.
Sikia mam vile ameeleza. Messages zimepatikana na zinasoma messages, ameenda kwa uncle na yeye ana insist alikuja kwako, na ni kweli aliniambia mama, uko na issue, uko na ujisikii vizuri, anataka kutembelea. Nikamfanyia budget, nikampa fedha zingine akufanye nini, akuja kutembelee.
Mimi Mimi
Siku ngapi?
Ati mama unasema wewe, kwani mom sikukuja home 2
Mimi
Na hata-
weeks ago?
Huku kuja home usidanganye.
Si nilikuwa home mom.
Ah, ah,
Listen, hata aliniletea, alikuja na shati na si
Guy.
Ati shati?
mara ya kwanza na trouser, na akasema mam amekubariki kama kawaida vile huwa ananipatia nikuletee zawadi.
Mimi sijai kukununulia na kununulia nguo aje. Aje how?
Babe,
How?
Mam ndio huyu.
How?
Mam, unaniruka pia wewe mam. Na nilikuwa home.
Ninunulie bwanako nguo.
Si nilikuja home na nikakuja hadi na shopping. Unaruka hadi shopping yenye nilikuletea.
Sijakuona, jua kama uko na mama mwingine, uambie bwanako.
Sasa mama mwingine aje mam, na ni wewe mama yangu.
Ambia bwanako kama ako na mama mwingine, msi mimi.
Anasema alikuja kwako.
Mimi.
Ma'am, si nilikuja home.
Mimi nimemuona 6 months ago. Tumekaa sana bila kuonana na Karo. Mpaka mi huwa nasema pengine ni wewe unamkataza akuje nyumbani.
Messages mama. Hapana, hapana. Hata vile alikuja nyumbani akisema amekuja kwako, nilimwambia nipe simu niongee naye, akasema au uko busy.
Ah, hapana.
Sikuongea na wewe tena.
Hapana.
Ma'am, unaruka hii story ma'am, na nilikuja home.
Sikuongea nawe tena mama.
Ongea ukweli, Karo.
Eh?
After kukula shopping na kukuletea pesa saizi
Sure.
Ongea ukweli.
unaruka.
Ah ah. Mimi Karo sijamuona.
Mama, sema ukweli
Mimi nilikuwa home.
Hajakuja nyumbani.
ama umekula mama?
Ona guy babe, nilikuwa home.
Mama, ama unajua kenye inaendelea.
Sijui, sijui.
Na kwa nini anasema umekula pesa?
Gani?
Nilimletea pesa na nikamletea shopping.
Pesa nilimpatia alikuletea?
Mimi sijakuona, Karo.
Nilimletea babe, akishua alinimletea.
Ah, acha kuniekelea.
Mama, sema ukweli, alikuja kwako mama ama namna gani?
Eh, mimi ni sikiza, sikiza Karo, sikiza Karo.
Guy ma'am, si nilikuja home.
Mimi ni mzazi wako na siwezi kutakia mabaya. Mimi ile kitu naweza kukutakia ni mazuri, na mahali Karo unadanganya, mimi siwezi sema ati hiyo kitu ni ya ukweli.
Sasa huwezi nitakia mabaya na unaniruka.
Karo.
Karo, sijakuona, sijakuona 6 months ago.
Unasikia?
Uambie bwanako kama una bwana mwingi nini, kuna mama mwingine ama pesa unapelekanga wapi?
Sikiza mjomba yake.
Pesa
Unasikia mama?
Lakini si mimi.
Mama.
Ma'am, ma'am, saizi sasa unaniruka ma'am.
Mimi naangaliangwa na kijana yangu wewe, hata huko kwa hiyo budget.
Sikia mama, anasema
Hebu niangalie Karo. Huh? Huyu ni Morgan anafanyanga hizi kazi.
Ma'am, unasema hivyo saizi unaniruka saizi hata sikutumiangi pesa.
Eh, we we we, hebu ambia bwanako pesa unapelekanga wapi?
Unaniruka saa hii.
sikiza mama, ujumbe nimesoma kwa simu zake, hata simu niko nayo,
Nashangaa sana kama wewe
Ehe.
hata ndio maana nilitoa hiyo pete.
ni mama yangu hata.
Unajiuliza nini nimetoa pete?
Unaniruka.
Hebu juu nimesikia mna maneno, hebu nieleze.
Nimetoa hiyo pete kwa nini mama? Jana tukiwa tu tunatembea tukienda shughuli zetu za kawaida, tukiwa tunapendana njiani vizuri, tukakutana na hawa watu wa TV wa Smart Kito na kubwa wanakuanga na ile kuojioji wa couples.
Ehe. Eh. Ehe. Ehe.
Simu ya huyu ilipatikana na ujumbe mbaya sana,
Kuhusu
mjomba, ndugu yako.
mjomba?
Yes,
Mjomba ako na nini?
ndio anamchukuanga
Karo.
Surely mimi naweza aje sasa anko ma'am, surely.
hata hizi siku hata hizi siku
Karo.
Anko surely ma'am, hata wewe vile unanijua.
anatengeneza, hata ananitengeneza, anakuja kwako, kumbe ni siku mbili, anaenda wapi?
Kwanko.
Ananiachia watoto na kumaliza maneno, kuharibu sana mama. Mtoto hata ule watatu si wangu, ni wa mjomba, na hata inasemekana inawezekana ako na mimba ya mtoto mwake tena wa pili.
Kai.
Ma'am, mbona unataka
Unataka kuniua?
Hapana,
mamangu ashikwe hata na
Unataka
hiyo ndio kitu yenye iko.
depression?
kuniua?
Ona ma'am, huyo hata anaongea stori
Kwani hapana,
Ah
za uongo ma'am.
that is what is there.
ah, hebu kaa hapo.
Kai, hakuna stori kama hiyo.
Wewe ndio mwenye maneno.
Yes. Eh.
Karo.
Ma'am, surely venye umenilea hivi wewe unaona unaweza ona kama mimi naweza enda na anko yangu surely.
Karo, utaniua, utaniua. Yaani uache bwanako uende kwa anko yako.
Anko surely hata wewe mimi hata wewe ona hata wewe
Unajua ni laana.
Hapana, wacha kusema
babe surely unaweza
Ha?
ati nini.
ona ati mimi naweza enda na anko yangu surely.
Sikiza, sikiza, hii uko na ujinga.
Unajua ni laana.
Unaona huyo beshte yangu Magi ndo ameniekelea hizi maneno zote.
Magi amekuwa hapa, Magi amesema ukweli, akasema kila kitu, hata mambo ya mtoto.
Unaona Magi, unaona mam, acha nikuambie mam.
Sikiza,
Unaona Magi ni kama wana date na huyu wamepanga hizo maneno.
Kama unawekelewa, aha, kama unawekelewa uko simu ni yako
Eh.
na message nani aliandika?
Si Magi ndo alikuwa anatumia simu yangu juu hapo
Magi amekataa, Magi she has been here, amekataa na amesema ukweli.
Aje? Simu ni yako.
hiyo simu iko na Magi ni anko ndo alibaia nani
Simu yako Magi, mtu anaweza andika namna gani?
Ah ah.
Magi hiyo simu juzi yenye ako nayo simu. Magi hata hakuwa na phone.
Amemfungulia hata maduka huyu
Amefunguliwa wapi?
eh, huku town
Na anko yake?
eh.
Mimi ya shop ni savings zenye huyu ananipeanga.
Juzi wameenda outing na shopping. Huyu alikuja na shopping mingi sana ya mtoto huyo wake mdogo Stony. Huyu Stony unafikiri ni mjukuu wako, kumbe si mjukuu wako na mimi, ni mjukuu wako na huyo mjomba wako.
Haya. Gai.
Hakuna kitu kama hiyo mama.
Karo,
Hiyo ndio maisha nakaa na huyu,
Guy,
unajua ni laana.
na mimi nahubiri Injili.
mama, hakuna kitu kama hiyo.
Nitaambia nini watu?
Mimi ati unaona utafanya mamangu hadi anirani na mimi hata hakuna kitu kama
Hapana, Karo,
Karo,
hiyo nimefanya hivyo
sikiza.
utarudi utokelezee wapi?
like hakuna kitu kama hiyo mam, mimi nimefanya. Surely mimi niko honest.
Mimi Karo, umenimaliza. Umenimaliza.
Unaona sasa hizi maneno zenye
Umenimaliza.
Chati ya wewe,
unaleta.
Umenimaliza.
sikiza.
Hapana.
Nitaambia familia aje?
Wewe you are a cheater. You're not a good woman.
Nitaambia familia aje?
You don't deserve.
Ona babe, ona mama, simuongeleshe hata ona ndoa yetu ya 10
Bana, wewe ni mbaya. Na hata
We, we, keep quiet.
years unataka ishe hivyo mama.
Nyamaza.
Tutatafuta nafasi hata mjomba ataitwa.
Nyamaza juu kitu ya kwanza huwezi rudi kwa huyu mpaka ufanyiwe matambiko.
Yes. Yes.
Eh. Huwezi rudi kwa huyu.
Sasa
Alafu ujue venye utafanya rana ikutoke.
Mjomba.
Juu hiyo rana itatufuata sisi zote, na wakati umeshikwa na laana, mimi sitafurahia kama mama, kama mzazi wako.
Mam, sasa pia wewe unaamini watu wengine tu na hizo
Nimekuuliza swali, simu ni yako?
Simu ni yangu na mam, ni kama venye unakuanga na mama beshte yako.
Message ni zako?
Atumie simu yako.
Message ni zako ama ni za bwanako?
Message ziko kwa simu yangu, Message ziko kwa simu yangu lakini uncle walikuwa wanaongea na uncle yangu Magi beshte yangu.
Ni bwanako umeshika na message hizo? Ni bwanako umeshika na message?
Mam, mbona pia wewe unielewi?
Ebu sikiza, ebu sikiza, hiyo tabia utafanya. Angalia mpaka vyenye umevaa.
Mimi mam, sasa hivi ni venye nimevaa.
Ha? Angalia mpaka vyenye umevaa, tumbo yote iko nje.
Unaona bwanangu alinifukuza jana, sikulala kwa nyumba.
Tumbo. Hmm? Hmm?
Sasa ulikuwa una expect nikuja nimevaa nini? Na mimi nimepewa nguo na beshte yangu.
Uvae hivi, bibi ya mtu, bibi,
Hizi sijatoka nazo kwa
Kwani hakuna
bibi,
nyumba.
mwingine angekupatia?
bibi, bibi, bibi ya
Hana nguo zingine kwani
Huyu ndio beshte.
pasta, bibi ya pasta,
Unaona hata beshte yake manguo anavaa.
Sasa ningeenda wapi shwali na
Bibi ya pasta,
Sasa unataka
ulinifukuza jana?
tumbo iko nje.
nihubiri injili aje?
Ningeenda wapi shwali? Uliniambia nisirudi kwa nyumba na mimi nguo zenye nilikuwa nazo jana zilikuwa chafu.
Mimi mama, huyu msichana yako, huyu msichana yako ndio huyo.
Nikasaidiwa hizi nguo na beshte yangu.
Unaona vile msichana yako anafanya? Anaenda kwa mjomba. Hiyo ni maisha gani? Ananiachia watoto na kaona ananilia usiku.
Ah, bwanako anadanganya,
Watoto wananilia usiku. Yeye hapo. Na ukisoma hizo message
Ni hiyo tu.
unakuanga umeenda wapi?
wewe utarukwa na kichwa.
Mi ni hiyo tu siku moja mam, nilikuja tu home.
Anasema unamuachianga, hakusema siku moja, hakusema siku moja,
Ni siku moja. Sasa umeweka sasa imekuwa siku mingi.
Kuna wakati hata umetoka siku mbili.
Si ilikuwa tu hiyo siku nilienda nini?
Si ni hata hii ya juzi tena hii baada ya wiki 2 tena umeenda.
hakusema siku moja, amesema unamuachianga.
Imagine nang'ang'ana na maisha na yeye kumbe anafanya hii tabia.
Hmm? Karo,
Hiyo ni nini?
Mam, mi guy mam, mi sijafanya vitu kama hizo surely.
Hiyo ni nini? Eh?
To be honest.
Anko yake. Huyo ndugu yake akikuja kwa nyumba ananunulia mtoto vitu mingi.
Mimi napenda ndoa yangu na napenda bwanangu. Sijaimfanyia vitu kama hizo surely.
unapenda bwanako, lakini message zimepatikana kwa simu yako
Eh, mi nampenda. Simu ni beshte yangu ndo alimagi ndo alitumia hizo ni.
Tena messages mbaya mama, ukisoma hizo message ni mbaya.
na Magi juu ameitwa, Magi ameitwa akafanya aje?
Unaona mam,
Akasema aje?
Ameeleza Magi, ameeleza Magi ameeleza vizuri
Mm, mm,
watu wafurahiangi ndoa za
vizuri vizuri, hata wamekosana,
mm,
watu zikienda vizuri.
wamekosana na Magi.
Wafurahiangi ndoa za watu zikienda vizuri.
Magi amemwambia ukweli eh.
mm. Magi amesema aje?
Magi ameeleza hata mambo ya mtoto. Magi alijuaje mtoto wa pili si wako, si wangu?
Mm. Hiyo mambo yote na Magi ni rafiki yako, itarudi ikuje ikue aje?
Alijuaje? Magi anajuaje hiyo nguo zenye unavaanga tiongo zenye umeficha, sijui unafichanga wapi, unaendanga nazo baadaye. Nasikia kuna nguo za
Mm.
Hizo unaona hizo vitu zote Magi ndo anafanyangu hivyo na anko yangu.
tiongo tiongo. Si Magi amekuwa hapa amekwambia ukweli?
Si ananiruka saa hii lakini
Kitaeleweka, kitaeleweka,
hizo story zinakwanga ni story ya Magi surely.
Yaani
kitaeleweka.
surely kweli
Eh,
Mm.
kabisa, hivi ndio venye unaweza kuwa.
Mm.
sikuangi hivyo babe. Ona mam, si umuongeleshe hadi arudishe hata pete turudi home tukaangalie watu hii.
Usiniite babe, hata usiniite, hata usijaribu. Ai gani
Sasa kama wewe unaenda na anko yako,
sasa?
Hakuna anko nimeenda na yeye surely.
hmm?
Mbona mtaki
Hmm?
Nani mwingine?
kunisikiza?
Kama utaenda na anko yako kuharibu sana mpaka mtoto ati umemzalia ati na duka ati umewekewa duka, uliwekewa na nani?
Hata nasikia ako na mimba, ako na mimba, ako na mimba yake, ako na mimba yake.
Duka uliwekewa na nani?
Duka hata sasa mnaongelelea nini surely?
Si wamesema duka hata mnaendanga na Magi kwa hizo duka mnatumia naye za beauty
Sasa mnasikiza Magi surely,
Mm?
za nini?
mnasikiza Magi.
Kwani anaweza danganya? Si anasema duka ziko tano, hata mnaendanga mnashinda naye pale.
Ni mbu imagine.
Mbona
Mm?
Kwani hizo duka ni nani?
mnasikiza Magi?
Si ni anko?
Sasa mimi naenda kwa shop saa ngapi na naangalia watoto saa ngapi?
Amesema hata juzi mumeenda nje outing.
Hai.
Mm?
Na kweli ulienda outing. Si ulirudi na budget? Nani alinunua?
Kwani babe, si wewe unanipeanga doadi ya nini upkeep?
Hapana, sikupeangi pesa kila wakati uende nazo ukuje nazo wakati hiyo. Ukipotea tu unakujanga na budget. Nani anakonga amekupea hiyo pesa? Unanicheat na anko yako wewe. Surely mimi mhubiri, mnahubiri injili alafu wewe ndio unanicheat na anko yako.
Karo, Karo, Karo,
Hakuna mtu mwenye anataka kunisikiza surely.
Kwa sababu una cheat. You're not a true man.
So mama, in short tu, huyu msichana akujangi nyumbani.
sijai muona, hapana.
Kumbe aendangi nyumbani ati miezi 6 ndio mwisho.
Mnaongeanga tu kwa simu.
E, na miezi 6 mi sijamuona na hakuna pesa mimi amenitumia.
Hakuna.
E,
Na hizi vitu zenye wewe unanunua ukitumanishia huyu manguo, suti.
mimi hakuna ninunulie bwana yake nguo, Mimi wale watu naweza nunulia ni wajukuu.
Sana kujanga na nguo anasema ni wewe, hata juzi amekuja na shati.
Ni wajukuu.
Sana anasema ni wewe umenipatia.
So mama, kuna rurasho mlienda? Labda.
Hapana.
Hakuna rurasho mmeenda?
Rurasho ya nani?
Ati kuna rurasho alikwambia ameenda rurasho.
Na ndio maana alikuja.
Hapana.
Akasema wewe ulikuwa
Oh, sasa hizi mama
Mgonjwa.
Ai.
unaniruka.
Alikuwa mgonjwa.
Akasema ulikuwa mgonjwa.
Kwa nini wewe unadanganya?
Nikanunua chakula.
Hebu niangalie,
Sidanganyi, mama.
Pesa kuletea.
hebu niangalie. Naweza simama hapa nidanganyane mimi?
Mama, hata wewe mbona unaniruka surely mama?
Wacha kudanganya na usidanganye na mimi nikusikutandike saa hii.
Sasa mama, mbona unadanganya pia
Hebu ongelesha huyu nisimutandike saa hii.
Wewe msichana.
Eh?
Mama ni msichana namba ngapi? Umesema ni namba tu.
Namba tu.
Wa kwanza ni msichana ama mvulana?
Wa kwanza ni msichana bado.
Tena.
Eh.
Huyu alifanya wedding.
Ali, si unamuona na pete? Hmm? Si unamuona na pete?
Amekuambia amevaa aje?
Ameniambia ati bwana ametoa pete.
Hizi nguo.
Ameniambia ati alipewa na rafiki yake.
Si mama, nani, Alinifukuza jana, sasa mimi nikaenda nikalala kwa beshte yangu.
Ati bwana amemfukuza.
Sasa pia best, hata kama ni best aona.
Surely ni
Bibi ya, bibi, bibi ya pasta.
Sasa, unaona? Sasa nikwambie mama. Sasa sikwambie mama.
Hmm?
Wanasemanga show me your friends, I tell you who you are.
Hmm?
You are.
You are.
You are. So friends wake ndio hao wanavaa.
Ndio hawa.
Ndio anamwambia hii ndio mzuri imekutoa kama mama. Hii ndio mzuri mama itakufikisha kama mama this and this.
Venye nakuitanga majina kumbe naitanga mtu ovyo.
So mama, tuko hapa. Wewe kama mzazi na umeona hii mambo ime happen. Wewe what do you want as a parent? Hii kitu kwanza kwa familia yenu inakubalika?
Haikubaliki.
Ni ndugu yako namba ngapi mwenye amelala naye?
Ni ule mdogo. Ni ule mdogo, si ule mkubwa.
Ni mdogo wako?
Eh. Hebu imagine.
Hey.
Hebu imagine.
Nasikia ako na bibi na watoto.
Si ndio? Ako na bibi na watoto. Na bwana ya Karo ananiambia mpaka wamezaa mtoto. Na hata ati ako na mimba.
Nasikia mtoto
Hakuna kitu kama hiyo, si hakuna kitu kama hiyo mama, hakuna.
Tutakupima, ulikuwa tutakupima hapa.
Simu nipime mimi mbele, hakuna kitu kama hiyo.
Tutumanie saa hii test kit. Tutumanie test kit sasa.
Nyinyi mnaamini Magi, beshte yangu na ananibetray.
Ah, tutumaanishe test kit. Tutumanishe test kit.
Mimi hakuna kitu kama hiyo mimi nimefanya. Babe, ona mimi yake mimi
Ah, swali. Tutumanishe test kit saa hii tupime.
Eh, apimwe na huyo mtoto tutaenda DNA. Ndio hiyo uongo yako ifike mwisho. Ifike mwisho. Mimi hamuwezi kunitoa huko kuote Hamuwezi nitoa huko kuote mkuje mnipee mambo ya aibu kama hii.
Bro, huyu msichana umemweka family planning. So madam, tukupime mimba saa hii.
Sasa mnanipima mimba gani? Mimi hakuna kitu tumefanya na anko yangu surely.
Mwenyewe hiyo message imesoma.
Hizo text za 2 weeks ago.
Message ilisema nini?
Niko na mimba.
Nashuku vile ilikuwa last time, hata time kuna uwezekano niko na zuri.
Tulikuwa na sababu sifili vizuri.
Na Magi amesema kitu hapa, ulimwambia juzi au feel vizuri, una hizi ni kama umekuwa pregnant tena. Na huyo mjomba.
Hayae.
Si Magi ameeleza hapa.
Guy.
Why are you denying?
Mama, mama, sasa hadi mama, wewe hadi wewe mama unasikiza stori za watu.
Why are you denying? Ama unataka nikutandike?
Nisikize stori za watu.
Ama unataka nikutandike sasa ndio ujue ni serious?
Si rafiki yako anasema ukweli, simu ndio hiyo.
Ai.
Si huyu simu ni mshahidi.
Hapana, msiku.
Mbona anaweza kukuwekelea bure?
Eh, anasikiza huyu, alisikiza huyu, hata mtu mwenye hatujui.
Na vyenye najua, na vyenye najua huwa mnakaa vizuri.
Alafu
Na Magi na yeye beshte yangu ananibetray tu.
Eh.
muulize mimi ashai nipata mambo kama hiyo? Kwa nini nilifanya?
Ushaipata bwanako na hiyo mambo?
Messages zangu uliangalia simu yangu. Ulipata kitu? Kwa nini yake message nikata tu tulie mimi huyu hata nimwambie usisome zote.
Sikupata kitu.
Hmm?
Machozi nilianza kulia.
Hatukusoma zote. Na tunataka tu resanitize hiyo simu.
Unaanza kulia.
Hmm?
Vitu ameandika tabia mbaya mbaya. Mama.
Mama, tabia mbaya zenye hatuwezi ongea hapa.
Oh. Bibi ya pasta.
Eh.
Bibi ya pasta. Na anaandikana na ndugu yako ango yake.
Hebu imagine.
Mom, hakuna kitu kama hiyo.
Mimi najua huyu unaweza mtandika huyu.
Huyo mjomba ataitwa.
Ah, usinitandike mama, hakuna kitu kama hiyo surely.
Malizaneni basi tuone ndugu uweze kuongea na mama kidogo, mkue have a good conversation wewe na mama, tuone mnatupea uamuzi mgani.
Hakuna.
Yes.
Eh, ndo amalizane na msichana wake.
Hmm? Hapana. Hii hata sijui niseme aje juu ni aibu sana.
Unaona mama hiyo ni mbaya.
Ni mbaya.
Sasa huyu utamsaidia namna gani mama?
Hmm? Kwanza apimwe tujue kama ako na mimba. Alafu huyu ni lazima bibi yanko aambiwe.
Si ndio?
Mm. Ni lazima aambiwe.
Ambiwe amechukua msichana mwenye ndugu yake amepa.
Mm.
Hiyo ni makosa. Hmm?
Unaenda kuzalia anko yako mtoto wa pili.
Mimi sijazalia anko yangu. Mbona mnaniekelea maneno kwa mdomo?
Huyu anko hata akikuja, huyu anko akikuja anaangalia mtoto zaidi ya watoto wengine.
Unawekelewa aje message sini za anko yangu yako? Mm-mm.
Huyu anko akiingia kwangu analilia mtoto kila kitu.
Ehe. Eh.
Anamfanyia vitu vizuri vizuri.
Hebu alafu uniambie, si useme ukweli.
Na wale wengine hafanyi hivyo.
Mimi nasema ukweli mam, kulingana na venye unanijua tu kabisa mimi naweza fanya kitu
Kwa nini wale wengine hafanyi? Kama mtoto si wake, kwa
Wacha nikwambie,
kama hiyo.
nini ananunulia mtoto vitu mingi kuliko hao watoto wengine?
hakuna kitu mbaya kama kudanganya. Kwa nini unadanganya?
Mimi sidanganyi, like niko honest kabisa. Hakuna kitu mimi nadanganya.
Kumbe ni laya hivi.
Utapimwa mimba, mtoto tutafanya DNA. Ndio kieleweke.
Tutafanya DNA, si ndio mama?
Kieleweke.
And before tufanye DNA we want to confirm a lot of things. Ndugu yangu ulisema uko na hiyo simu.
You're so useless to me. Yes.
Ndugu yangu ulisema uko na hiyo simu. We want to resanitize that phone.
Yes. Mama aone.
Mama aone kila tuipitie yote. Tulipitia tu text yango pekee. Ndio wewe ulisema tushuku hiyo namba yango. Tunairesanitize hiyo simu. Mama atumupembelezi. Atumupembelezi. Hii ndio vitu hao watu wanafanya kwa jamii hapa pale.
Ndoa hazitasimama.
Ndio ndoa zitasimama.
Mulifanya ndoa ya heshima.
Ya heshima. Nasikia magari zilimwagika.
Hebu imagine.
Mchele watu walikula, kuku zilikufa.
Huyu mzee ni mhubiri.
Magi anasema ukweli bado unakataa. Mama ndio bado unakataa. Who are you?
Si ukubali hata uombe msamaha.
Hakuna kitu mimi nilifanya kitu kama hiyo surely.
Nakwambia hata akifanya nini hawezi kubali huyu.
Hawezi.
Hawezi. Si unasikia bado wanasema
Nyumbani anasumbuanga. Alikuwa anasumbua.
Hakuwa anasumbua juu unajua alikuwa ameokoka na alikuwa in a relationship
Na mimi
na huyu bwana.
So mlikaa kwa relationship miaka 3 before muoane.
akiwa sawa hivyo. So hata hii mambo naanza kuijua juzi sasa.
Hebu niambie kuniaibisha hivyo.
Mimi mam sijakuaibisha.
Na ukweli kukijulikana.
Mimi kwangu aendi.
Okay, ni sawa. Msichana, fanya hivi. I want to have a conversation between the mothers. Umesema kuna mambo nataka kuongea na mama kiwewe. Kiwewe wewe na mama wawili.
Leta yake.
Leta. Enda pale uongojee majibu, sawa? Kaa pale ungojee majibu inatoka kwa bwanako na mama. Kama majibu itakuruhusu kukaa na bwanako mkae, na kama haikuruhusu muache hiyo kitu. We don't waste a lot of time here tukipembelezana na mtu mwenye anajua kenye amefanya, ndugu yangu. Si ndio? Unasema mama wewe na mama mko na respect.
Mimi huyu mama hata simu ni wewe umefanya nikapiga. Muulize.
Mko na respect.
Sitakangi hiyo kusumbua mama na simu kiujinga ujinga. Mama anaonanga tu message.
Mama, kijana anakusumbua?
Kijana ametuma kitu, kunywa chai.
Hapana. Hapana.
Kula kenye nataka mama.
Hatujawahi gombana.
Lakini sijawahi kosea mama yangu heshima. Sasa huyu leo hata ndiye amefanya tunasimama na mama hivi. Sisi hatusimamangi. Heshima yetu iko. Unaona? Na mama huyu hajawahi nikosea na amekuwa akiadvise mchana yake vizuri sana. Harusi tulifanya, huyu mama ni shahidi.
Miaka 10 zimepita.
Yes, tuwe kwa ndoa.
So mama, si, ni ukweli okay. Huyu akutoa pete ni vizuri ama si vizuri?
Si vizuri. Hangefaa kutoa hiyo pete. Juu lakini hamja divorce.
Kulingana venye msichana anafanya.
Okay. Mama, hiyo acha muongee kando. My people, nimesema thank you manze. Whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV, Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki na zaidi. Tumekuwa hapa mambo, lakini tunataka tusikize kinaga ubaga. Na lazima tujue kutakuwa namna gani, kwa sababu si rahisi na si rahisi. So without wasting a lot of time manze, if you love Kito Smart KE TV, comment down there, like, share, subscribe. Without forgetting to share this video ifikie watu wengi. Na usahau kucomment please. Ndo tujue mambo itakuwa namna gani. Si ni kweli? Mimi sina lingine, nimesema asante, Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi.
Ni kweli.
Mama, kitu nataka kufanya, nataka huyu ndugu akuambie venye yeye mwenyewe alikuwa anataka. The last word from him. Akuambie anataka aje na wewe uongee venye unataka, muite msichana wenu mtupee last word.
Nitamsikiza.
Si ni kweli? Iko sawa? My people, tupatane next time kwa matokeo yetu ya mwisho na hawa watu.
Iko sawa.
Tupatane next time. Bye bye.